Kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS itatoa uamuzi kwa mujibu wa utaratibu kuanzia sasa mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Yanga imeomba wanachama, wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuwa na subra wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake baada ya kusikiliza shauri hiyo siku hii ya leo. Sports Extra imezungumza na msemaji wa klabu hiyo Hassan Bumbuli, anafafanua hilo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi yetu ambayo iko katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya michezo yani CAS imesikilizwa leo, na katika kusikilizwa leo ni kwamba wamesikiliza kesi yote na ushahidi umefungwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni majaji wao au arbitrators hawa wao kujadiliana na kisha kutoa hukumu, na muda wa kutoa hukumu ni kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 24, lakini hapa katikati tunaamini kwamba hukumu itatoka. Kwa hiyo yale maneno mengi yalikuwa yanasemwa hapo awali, kesi haipo, kesi iko hivi iko hivi. Sasa nadhani amethibitika kwamba kesi ipo. Uongozi wa Yanga umesimama imara kuhakikisha kwamba kesi hii inakwenda na imekwenda, na hapa ilipo imefika mwisho. Kwa hiyo tuwaombe tu wanachama waendelee kuwa wavumilivu mpaka hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake, na uamuzi huu utakuwa communicated kwa wanachama wote na Watanzania wote waweze kujua mahakama imeamuaje juu ya shauri hili ambalo kwetu sisi tumeona ni la msingi sana katika kuweka mazingira ya haki kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuombe wanachama waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki wakati tukiwa kwenye maandalizi ya kuandaa msimu mpya, tunaamini hukumu itatoka na kila kitu kitakwenda vizuri. Katika hatua nyingine ni kwamba kikosi chetu kitakachoshiriki michuano ya Kagame kinaingia kambini kesho kikiwa na wachezaji 23. Katika hawa 23, 10 watatoka timu ya vijana ya under 20 ambayo ilicheza fainali ya ligi ya vijana. Wachezaji 8 watatoka kwenye kikosi cha senior team ambacho tumezoea kukiona wakiongozwa na Mukoko Tonombe, lakini wachezaji wengine watano watakuwa ni wapya katika usajili ambazo tumekuwa saini ambazo tumekuwa tukiziwinda. Kwa hiyo wachezaji hawa wataingia kule Avic Town chini ya mwalimu Razak Siwa, kwa sababu mwalimu mkuu amekwenda mapumziko na baadhi ya wachezaji nyota wa kikosi cha kwanza nao wamekwenda mapumziko yale ya siku 28. Kwa hiyo itakuwa ni fupi, lakini ingawa tumepanga kwamba mpaka tarehe 15 wachezaji wote wao wamekwisha rejea kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo tumekuwa nayo, na kwa upande mwingine kama ambavyo watu wamekuwa wakisikia wakiona kwenye mitandao yetu ya kijamii, tumekubaliana na mchezaji wetu Lamine Moro nahodha, tumeamua kusitisha kuendelea kwa mkataba wake ambao wa kuitumikia klabu ya Yanga, na tumemshukuru na kumpongeza kwa jinsi ambavyo imeitumikia klabu ya Yanga, na tunamtakia kila laheri katika maisha mapya ya mpira ambako anakwenda. Tunaamini kwamba bado na uwezo mzuri wa kuweza kutumika katika timu mbalimbali zitakazokuwa zinahitaji huduma yake.
Ni msemaji wa klabu ya Yanga huyo Hassan Bumbuli akizungumza na Sports Extra kuhusiana na taarifa mbalimbali ndani ya klabu yao. Kwa upande mwingine tumezungumza na mawakili wa Bernard Morrison ambapo tumempata Hussein Kita alizungumza namna ambavyo kesi imekwenda na kile ambacho kimefanyika leo zaidi.
Kilichofanyika leo ilikuwa ni kusikilizwa kwa shauri, kwa kizungu wanaita hearing, ambapo kila upande unapata fursa ya kuelezea kesi yake, kutoa ushahidi, ili sasa yule mwamuzi arbitrator aweze kutoa uamuzi wake. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni hicho. Kufika mwisho kwa shauri ni hukumu kutolewa. Kwa hiyo kilichokamilika leo ni hearing, tunasubiri hukumu. Kwa hiyo hukumu bado mpaka sasa tunavyozungumza, tumeondoka tukiwa tumemaliza tu zoezi la pande zote mbili kutoa ushahidi na kuelezea vielelezo vyao ambavyo wamevitoa, upande wa Morrison vya kwake na upande wa Yanga Afrika vya kwao.
Kwa mujibu wa jaji aliyekuwa anasikiliza shauri hili, imeonekana kuna kesi ya kujibu hapa kwa upande wa Morrison.
La, hakukuwa na mazingira ya jaji kusema kwamba kuna kesi ya kujibu au hakuna kesi ya kujibu. Hii ni tofauti na kwenye mazingira yaliyozoeleka, kwa mfano kwenye kesi za jinai ambako baada ya upande labda wa mashtaka kumaliza ndio hakimu au jaji aseme kwamba kesi ipo au haipo. Kwenye hii ilikuwa ni moja kwa moja, amekuwepo mtu aliyekata rufaa, ameeleza sababu zake za rufaa, then Yule wa upande wa pili anapewa fursa ya kujibu, hayo yakafanyika. Kwa hiyo leo ilikuwa kila mmoja sasa anatetea hoja zake, sio sehemu ya kwamba kuna kesi ya kujibu au hakuna. Haikuwa shughuli ya leo hiyo.
Na hukumu sasa ya shauri hili inatarajiwa kutolewa muda gani baada ya kusikilizwa hii leo?
Hakusema lini, amesema itafuata. Alisema tusubiri hukumu itakuja baadaye, lakini kwa mujibu wa miongozo ambayo ilitoka wakati tunaelekea kwenye shauri hili, nadhani tutarajie kwenye wiki 2 hivi au 3 au hata kabla, kutegemeana na kasi yake na jinsi anavyoziona hoja alizozipokea na vielelezo, maana si vichache. Kwa hiyo inategemea na yeye mwenyewe atakavyo, lakini wiki 2 ama 3 hivi pengine inaweza ikawa tayari.
Kila mtu huwa anapokuwa anakabiliwa na kesi basi tayari anakuwa ameanza kupata wasiwasi ama furaha ya ushindi ama kushindwa. Mwelekeo wa shauri hili kwenu nyie kama mawakili wa upande wa Morrison, mnajiandaa na kushindwa ama kushinda?
Hatuwezi kusema hilo kwa sababu liko mikononi kwa arbitrator. Professionally huwezi kuzungumzia outcome ya kesi. Wewe ni kumwakilisha mteja kwa nguvu zako zote, kwa uweledi wako wote, kwa skills zako zote, umalize. Yalobaki ni jukumu la arbitrator.
Unawaambia nini wanasimba, Hussein Kita?
Wanasimba wajue, wanasimba na umma kwa ujumla wajue tu kwamba shauri limemalizika kusikilizwa leo na hukumu haijatoka. Kwa hiyo wawe patient, wasubiri hukumu.
Ni Hussein Kita huyo, mmoja ya mawakili wa Bernard Morrison ambaye walikuwa naye leo katika usikilizwaji wa shauri la mchezaji huyo dhidi ya klabu ya Young Africans ambalo limesikilizwa na mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo. Sports Extra imeenda mbali zaidi na kumtafuta mwanamichezo na aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini hapo awali, Angetile Hosea, ili kuweza kufahamu kesi kama hizi mara nyingi adhabu yake huwa ni nini na nini, na mara nyingi nini ambacho huwa kinakwenda kuamuliwa kutokana na uzoefu wake. Huyu hapa Angetile.
Nadhani kama ambavyo Yanga wamekuwa wakitamba, mojawapo ni eligibility ya mchezaji, yaani uhalali wa mchezaji kucheza, yaani mchezaji kutokuwa halali kucheza. Na kwa kanuni za mpira wa miguu, mchezaji ambaye ni ineligible, yaani hana sifa ya kucheza mechi, kawaida huwa ni kila mechi anayocheza timu inapokonywa point. Ni adhabu ya kwanza ambayo ni general, iko applied dunia nzima. Miaka kama 5 iliyopita, Sion FC ya Uswisi ilikuwa imeiondoa Rangers kwenye Champions League, lakini ikagundulika kuna wachezaji watano ambao walikuwa ineligible, hawakuwa na sifa za kuchezea Rangers. Kwa hiyo Rangers ikatolewa, ikaondolewa mashindanoni kwa sababu ya kuchezesha ineligible players. Kwa hiyo ni adhabu kubwa ambayo na Yanga ndio wanaitaka iwe apply. Lakini adhabu nyingine zinaweza zikawa ni zile za wakaweka kiwango cha point, wakasema labda kwa kosa hili unaweza ukapokonywa au ukaanza ligi ijayo ukiwa na point less labda 10 au ngapi. Nyingine ni ile ya kusema kwamba kuwazuia labda kusajili kwa sababu ya makosa ya usajili, lakini sijawahi kuona kesi ambayo timu imesajili mchezaji kinyume cha sheria alafu ikazuia kusajili msimu unaofuata. Hiyo inakuwa labda katika kesi wenzetu wana financial fair play, wamezidisha kiwango cha pesa ambacho itakiwa watumie katika kusajili. Labda wamesajili mchezaji ambaye ni minor bila kufuata taratibu zimeelekezwa za kusajili wachezaji minor. Kwa hiyo hizo nadhani ndio adhabu, lakini kubwa ambayo Yanga wanahitaji ni hiyo ya ineligibility ya mchezaji.
Ambayo inaweza ikatokea pia.
Of course inaweza ikatokea kama Yanga kama CAS wataona kwamba kubatilisha mkataba wa Morrison haikuwa halali, kwa sababu kesi iliyokuwa mbele ya kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF, kesi ilikuwa ni kuna mkataba au hakuna mkataba. Sasa kama watakubaliana na hoja za Yanga kwamba kamati ile ilifanya uamuzi tofauti na hoja iliyokuwa mbele yake, basi maana yake hapo watakuwa wamehalalisha kwamba huyu mchezaji ni halali, anatakiwa aendelee kuwa Yanga na Simba alimsajili kimakosa na hawakuna nini. Lakini kuna complication nyingi. Kwa mfano, kama kamati ya TFF ilitengua usajili wa Morrison Yanga, maana yake Simba sasa Wanaweza wakaani kwamba sisi hatuna kosa, tulimsajili mchezaji huru ambaye TFF ilimdeclare kwamba hana mkataba na Yanga wa miaka 2 kama walivyokuwa wanaeleza. Lakini kuna complications nyingine kwamba katika hiyo kamati ya usajili ya Simba kuna Hans Poppe ambaye yuko kwenye kamati ya haki za haki na sheria na haki za wachezaji. That is another complication.
Sawa, ni maoni hayo ya Angetile Hosea akijaribu kutueleza kesi za namna hii mara nyingi hukumu yake imekuwa ni nini, kutokana na mwenendo wake hasa na uzoefu pia, kwa sababu haijatokea Tanzania peke yake. Tumewahi kusikia hukumu kama hizi, mchezaji kuchezeshwa na timu nyingine ama kusajiliwa na timu nyingine huku mkataba wake dhidi ya timu yake nyingine ukiwa na mkanganyiko. Kwa hiyo matarajio ya hukumu ni mengi. Inawezekana isiwe ile ambayo wewe unaifikiria kichwani mwako, ikawa na option vingi tu ambavyo vinaweza vikaamuliwa na CAS wenyewe kwa mujibu wa shahidi za pande zote mbili.
Ya, na nafikiri kikubwa ni subira inahitajika kwa sababu nadhani wakili mmojawapo wa Morrison amezungumza vizuri sana, halikadhalika hata ukimsikiliza Bumbuli wamezungumza vizuri kwamba kesi ilikuwa leo ni usikilizwaji, zimesikilizwa pande zote, lakini kwa hiyo mwisho wa siku kinachosubiriwa uamuzi.
Hussein Kita. Pande zote mbili, ushahidi umewasilishwa.
Kwa hiyo binafsi kwangu nafikiri baada ya uamuzi kutangazwa, nadhani naweza nikawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuzungumza chochote kuliko kwa namna situation ilivyo sasa hivi. Nafikiri Angetile amejaribu na yeye kutoa pengine nini ambacho kinaweza kikatokea.
Dodoso.
Kwa hiyo sidhani kama binafsi nina la ziada ninaloweza kuzungumza zaidi ya kusubiri kuona baada ya hukumu, ama yani baada ya mambo hayo kupitiwa, uamuzi ambao utafanyika utakuwa ni uamuzi wa aina gani. Lakini nadhani jambo zuri ambalo binafsi naliona inawezekana limepunguza mkanganyiko kidogo mtaani. Unajua kulikuwa kuna ile hali ya wapo waliokuwa wanaamini kwamba hii kesi ipo na wapo ambao walikuwa hawaamini, walikuwa wanaona kama kuna danadana tu, kama ni kitu ambacho ni uzushi. Kwa hiyo nafikiri kupitia